Uchaji ni hofu ya Mungu. Alafu tuliona pia ni jinsi gani ambavyo makuhani katika Agano la Kale walipokuwa wanaingia patakatifu, waliingia na hofu ya Mungu na kutetemeka, kwa sababu pasipo kuwa na hofu ya Mungu, kwa maana ya kwamba kwa wao kutenda dhambi na kuihalifu sheria ya Mungu ndani yao, walikuwa wakiingia kule hawatoki. Na katika hofu ya Mungu, hofu ya Mungu imebeba utiisho wake Mungu. Ndio maana inaitwa hofu ya Mungu, imebeba utiisho. Kwa mfano, nitachukua mfano wa hofu ambaye ni mbaya, ambaye ni uoga. Mtu anatembea mahali, labda kwenye giza nene, mahali hamna mtu, anajua kabisa hamna mtu, niko peke yangu. Anapotembea anakuwa na hofu. Unaona eh? Uoga unamuingia ama anakuwa nao. Anaenda, anaenda, anaenda. Kwa hiyo chochote atakachokuwa anaona, anaanza kuhisi kama kuna mnyama, kuna sijui nini, kuna kitu kibaya, kuna nini. Kwa hiyo anatembea kwa uangalifu akiwa na hofu, kwa kunyata, ili kuzuia yeye kutokupiga kelele ama kusababisha kelele zozote, akifikiria kwamba kuna adui anaweza akajitokeza. Adui anaweza kawa mnyama ama kawa mtu. Kwa hiyo anatembea kwa kunyata, kwa hofu na uoga. Sasa hiyo ni hofu mbaya ambayo nimeisema, kwa kuogopa kitu kinaweza kumtokea kule aliko porini ama kwenye giza. Sasa tunapokuja kwenye hofu ya Mungu, hofu ya Mungu nayo inatutaka kutembea hivyo hivyo, kwa kutetemeka mbele zake. Hofu ya Mungu inatutaka tutembee kwa kumuogopa Mungu. Tunakuwa na mioyo iliyoogofya mbele zake, kwamba tunajaribu kuangalia namna gani nitakavyoweza kumpendeza Mungu katika safari yangu hii ya mbinguni, katika maisha yangu ya wokovu. Kwa hiyo unavyoendelea kuishi katika uchaji, unaendelea kutembea katika hofu ya Mungu, ukiangalia namna gani ambavyo unaweza kuishi usimkosee Mungu. Kwa hiyo unaenda kwa kunyata sasa, kama tulivyoona ule mfano wa kule porini, ule mfano wa kwenye giza. Wewe sasa unaanza kutembea kwa kunyata, unanyata yani kama vile nisije nikakanyaga sana kelele zikasikika nikaharibikiwa. Kwa hiyo unaenda polepole kwa mwendo ulio wa taratibu. Kwa maana yake nini? Kwa uangalifu. Nikisema hiyo mwendo wa taratibu, ina maana kwamba ni kwa uangalifu, kwamba haukurupuki kukimbia bla bla bla, kunena tu bila kufikiri, kufanya nini. Yani kuna vitu ambavyo tunafanya vinakuja kutucost, kwa maana vinasababisha hasara katika maisha yetu ya wokovu. Kwa mfano, mtu aliye na hofu ya Mungu huwa mwangalifu katika kuutumia kinywa chake, ulimi wake. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kutafakari na kufikiri kabla hajasema. Unaweza kukuta mtu mwingine unamuuliza kitu alafu asikujibu, anakuambia nitakujibu baadaye, kwa sababu anaogopa asije akasema kitu ambacho kikasababisha yeye kuingia katika mahali ambapo ni pabaya, kwa maana ya kumkosea Mungu. Ama anaweza akawa katika mazungumzo mengi, watu wanaongea na yeye yuko pale, lakini hautamsikia akisema. Analinda nini? Analinda ili asije akamkosea Mungu. Kwa hiyo mtu anatembea kwa uangalifu, kwamba uangalifu huu ambao tunaozungumzia wa kutembea kwa Mungu ndiyo kule kunyata kwa mtu yule anayenyata ili kelele zisikike. Sasa ule uangalifu unaokwenda nao unakuzuia wewe kuingia kwenye mitego ya shetani. Kama tulivyoona mtu huyu anayetembea katika giza lile akiwa anahisi kwamba saa yoyote labda adui atatokea, labda simba atatokea, labda. Kwa hiyo basi acha nite pole pole, hata kama yuko mahali asisikie, ili aendelee kukaa huko huko na sio kukurupuka tu kuru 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 kuru. Yani una draw attention ya chochote kile ambacho kinachokuwa kipo. Mtu anaanza kusikiliza ni nini hicho, nini hicho. Mtu kama ni mnyama kama nini anaanza kuja na kusogea. Kwa hiyo uangalifu ambao tunaozungumzia huu wa kutembea mbele za Mungu ama katika wokovu ni uangalifu ambao unatembea ukinyata katika roho. Unanyata katika roho ili yule mwovu adui shetani asije akakusogelea. Kwamba unatembea ukiwa na hofu ya Mungu, unatembea ukiwa mwangalifu katika safari yako, katika maneno yako, katika matendo yako, katika yale unayoyafanya unakuwa mwangalifu. Sasa hapo ndo tuweze kufahamu kwamba kwa nini unakuwa mwangalifu, kwa sababu Biblia imetuambia ya kwamba katika kila neno litokalo katika kinywa chetu tutakwenda kutoa hesabu. Kwa hiyo umezidisha, unaenda kutoa hesabu. Umepunguza, unaenda kutoa hesabu. Sasa uangalifu unakutengenezea mazingira ya umakini katika yale ambayo unayosema. Sababu unaweza ukasema Ukaingiza na unajua kwenye wingi wa maneno na uongo humu ndani. Kwa hiyo ukasema brrrr, ukashangaa umeingiza na mambo mengine ambayo ukuwa umesema. Kwa mfano, mtu unaweza ukasema kwamba fulani aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu unasema sema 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 sana, unaongeza na ya kwako kule ndani. Yale uliyoongeza unaenda kuyatolea hesabu. Mimi nakumbuka kuna wakati imetokea hata hivyo, sio kwamba ati nasema kitu ambacho kipo na kipo sana. Na wakati mwingine tunafikiri kwamba ni jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Shetani amejitokeza kukukamata kwenye mtego wake wa maneno. Unaona? Kwa hiyo nikashangaa nasema nasema nasema, naeleza hivi, yeye akaniambia hivi, nikamwambia hivi, nikashangaa nishachomekeza. Yaani kile kilichokuwa kwenye mawazo yangu nikashangaa nimekisema, yani kama ambaye nilisema, kumbe sivyo. So tutakiwa kuwa uangalifu na umakini. Tasoma andiko la mwisho ili tuweze kuona linatusaidiaje. Katika Zaburi sura ile ya 4 mstari wa 4 nasema, muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Unaona? Muwe na hofu wala msitende dhambi, bali nini? Mtafakarini wakati mnapokuwa kwenye vitanda vyenu. Anaposema mnapokuwa kwenye yani mtafakarini vitandani mwenu na kutulia, anazungumzia kuhusu nini? Utulivu. Utulivu ambao unaleta umakini. Umakini ambao utazuia wewe kukosea. Kwa sababu tuna spidi nyingi ndio zinazotuingiza kwenye makosa. Na mimi nataka niombe na wewe. Kwa sababu gani? Najua yako maneno mengi sana ambayo tumeyazungumza, shetani ametuingiza kwenye mtego. Tumeongeza chumvi nyingi katika maneno ambayo tuliyoyasikia, tuliyoambiwa, tuliyotumwa. Unaona? Tukaongeza chumvi nyingi. Sasa katika hayo tunahesabu inatusubiri kwenda kutoa kule. Lakini katika yote, neno la Mungu limekuja kwetu leo kuhusu uchaji, kwa maana kuhusu hofu ya Mungu. Hii hofu ya Mungu inatutaka sisi sasa tuweze kuishi katika maisha ya hofu na kutokutenda dhambi, na ili tuweze kuwa katika utulivu. Sasa mimi nataka niombe na wewe ili Bwana aweze kukutunza na kukutendea. Kukutendea nini? Ili unapofika mahali unateleza, Roho Mtakatifu akusaidie. Na akibidi sana aweke speed governor kwenye kinywa chako. Unapofika mahali pa kuteleza, kap, ile speed governor inakurudisha nyuma. Na unashangaa, unakumbushwa, ili unalosema silo. Mimi imekuwa ikinitokea sana hivyo. Ili unalosema umeongeza. Lakini katika unapoongea linakuwa linaendana na yale uliyokuwa unasema ambayo ndio ya ukweli. Lakini mchomekeza, kwa sababu shetani alichomekeza eti peke yake kwenye neno lile ambalo Mungu alisema na kina Eva. So hiyo ile eti ikasababisha maneno yote yakawa ni ya uongo. So hiyo ndio hali ambayo tunaotegwa nayo katika mitego. Mimi nataka niombe na wewe ili Bwana aweze kwanza kutusamehe katika yale ambayo tumefululiza na tukayaongeza kusema, na pili basi atuwekee lijamu katika vinywa vyetu ili tusiwe na wingi wa maneno mengi hata kusababisha uongo kuingia ndani. Sababu uongo si ule unaosema kumdanganya mtu. Neno lile ulichomekeza hapa lile ni la uongo kwa sababu halikuwepo. Kwa hiyo wewe ndio umeliweka pale. So tuna uongo mwingi ambaye tumeweza kuzungumza, lakini Bwana atutendee katika maombi hata kwa kwenda kuomba. Naomba funga macho yako unaponitazama hivyo ili tuweze kuomba Bwana aweze kutusamehe, kuturehemu, alafu kisha aweze kutuongoza kupitia Roho yake Mtakatifu. Tuombe. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako. Watoto wako tumekaa katika hali ya udhaifu ambayo mambo mengine tumeyatenda pasipo sisi kujua, maneno mengine tumeongeza katika yale tulikuwa tukisema pasipo kujua kwamba Baba, maneno hayo yamekuwa mtego katika maisha yetu na bado yameandikwa pale mbele zako katika kitabu kile cha hukumu kwamba tutakuja kutoa hesabu. Lakini leo Bwana umesema nasi, ninakusihi rehema zako katika yale yote ambayo tumeyanena, ambaye ni kinyume na mapenzi yako, ambaye tumenena, ambaye tumeongeza sisi, ambaye hatukuyasikia bali tukayasema, ambaye hatukutumwa bali tuliyaingiza katika yale tuliyotumwa tukayaongeza, na mengine yote ambayo tuliyasema ambayo Baba hayakustahili kusema. Bwana Yesu, naomba ukatusamehe. Tunaungama dhambi hiyo, naomba ukatutakase kwa damu yako takatifu. Rehema zako zikapate kuwa juu yetu, msamaha wako Bwana ukapate kuwa juu yetu, ukatusamehe na ukatutakase kwa damu yako takatifu. Yale maneno yote ambayo tuliyoyasema Bwana ukatufutie katika anga, ukatufutie katika upepo na kila mahali ambapo shetani ameyaweka mabango. Tangu tulipokuwa watoto Bwana tulisema maneno mengi yasiyofaa. Bwana Yesu, naomba ukatufungue katika hilo, ukatusafishe kwa damu yako takatifu, na maneno yote haya ambayo tuliyoyasema.
Yale tunayoyakumbuka na yale tusiyoyakumbuka, tuliyoyasahau, yale ambayo pia hatukufahamu kwamba kwa hayo tunahukumiwa. Bwana Yesu, naomba ukatusamehe na kuturehemu na ukatufutie maneno haya kwa damu yako takatifu. Tunajiomba ukatutakase, ukatufanye kuwa tena safi mbele zako, ukatupe haki katika nafasi ile, Mfalme, ya uwana ambaye Bwana ulishatupa. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, twajitisha chini ya mamlaka yako. Roho Mtakatifu, kaweke lijamu katika vinywa vyetu, kaweke speed governor, ili kila tutakapokuwa tunatamka ukatuweke breki wakati tunapotaka kuvuka yale maneno, ili tusije tukamkosea Baba. Kwa utukufu wako Baba, tumejiweka wakfu mikononi mwako. Sante kwa kuwa umetusamehe, sante kwa kuwa umetutakasa, sante kwa kuwa umeweka lijamu katika vinywa vyetu. Ukaanze nasi pia katika maneno mapya haya na matendo mapya, katika uchaji wa moyo ulio katika hofu ile ambayo Bwana umeweka ndani yetu. Tukatembee katika njia zako, tukawe na hofu yako na tusikutende dhambi. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu katuongoze. Amen.